Nimesikia majina mengi hapa chini ya jua eh. Wengi wamejipa majina maarufu na wengine wamejiita number one, lakini nimechunguza maisha yao, wao ni wanadamu wa kawaida, wamekufa, wamezikwa kaburini, hawajafufuka eh. Nikajiuliza kwa nini majina zao hazikuweza kuwasaidia. Ah. Oh. Nikachunguza maisha ya mtu mmoja, alikuwa wa tofauti, kazaliwa kama mwanadamu, kaishi kama mwanadamu, hakutenda dhambi huyo. Aye, eh. Ilipofika siku yake ya kufa, akafa kama mwanadamu yeyote, kazikwa kaburini huyo huyo. Siku ya kwanza udongo ikajisifu, nimemumeza muponya wagonjwa. Aye. Siku ya pili udongo ikajitukuza, nimemumeza mfufua wafu. Oh. Lakini siku ile ya tatu udongo haikuweza kumushikilia, ikamwachilia, ikamwachilia, ikamwachilia. Yeah. Anastahili heshima, anastahili tukufu, anastahili majina makubwa. Yeah. Anastahili heshima, anastahili tukufu, anastahili majina makubwa. Yeah. Anastahili heshima, anastahili tukufu, anastahili majina makubwa. Yeah. Yeah. Nikasema huyu peke yake ndiye namba wane wa kweli. Mwanadamu chukua namba 5, namba 10, namba 1000, namba wane mwachie Yesu. Ana nguvu, ana uwezo na mamlaka. Wanasayansi na teknolojia walipotaka kupaa juu wakajaribu wakavutwa chini, ndiposa wakatengeneza ndege aye. Lakini huyu namba wane Yesu alipotaka kupaa juu akutumia mabawa, akutumia ndege, lakini kapaa mzima mzima. Yeah. Anastahili heshima, anastahili tukufu, anastahili majina makubwa. Yeah. Anastahili heshima, anastahili tukufu, anastahili majina makubwa. Yeah. Anastahili heshima, anastahili tukufu, anastahili majina makubwa. Yeah. Wanasayansi na teknolojia walipotaka kupita juu ya maji wakajaribu wakazama chini, ndiposa wakatengeneza meli aye, eh. Lakini huyu namba wane wa kwangu alipotaka kupita juu ya maji akutumia mtumbwi, akutumia meli, lakini kapita kama sakafu. Yeah. Anastahili heshima, anastahili tukufu, anastahili majina makubwa. Yeah. Anastahili heshima, anastahili tukufu, anastahili majina makubwa. Yeah. Anastahili.
Wachawi nao wakakasirika, wakasema unamusifu sana huyo, kwa hiyo tutakumaliza we, tutakumaliza. Nikawacheka kwa kejeli, nikasema ukitaka kunimaliza mi, malizeni kwanza Yesu, niko ndani yake na yeye ndani yangu, siogopi chochote. Mimi ni kama mdudu, mdudu ndani ya chupa, hata kuku akiwinda hawezi kuupata. Nalindwa asubuhi, nalindwa na mchana, nalindwa na jioni, kwa huyu namba wane. Anastahili heshima, anastahili utukufu, anastahili majina makubwa, eh. Anastahili heshima, anastahili utukufu, anastahili majina makubwa.